Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo. Tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, tunapomsadiki Mungu, hutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 20. Basi wakafika katika nchi ya Wagerase, ng'ambo ya ziwa. Mara tu Yesu aliposhuka mashuani, mtu mmoja aliyepagawa na pepo mchafu alitoka makaburini akakutana naye. Mtu huyo alikuwa akiishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza tena kumfunga kwa minyororo. Mara nyingi walimfunga kwa pingu na minyororo, lakini kila mara aliweza kuikata hiyo minyororo na kuzivunja hizo pingu, wala hakuna mtu aliyeweza kumzuia. Mchana na usiku alikaa makaburini na milimani akipaaza sauti na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, alimkimbilia akamwinamia akisema kwa sauti kubwa, "Una nini nami, wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Kwa jina la Mungu nakusihi usinitese." Alisema hivyo kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia pepo mchafu, "Mtoke mtu huyu." Basi Yesu akamuuliza, "Jina lako nani?" Naye akajibu, "Jina langu ni Jeshi, maana sisi tu wengi." Kisha akamsihi Yesu asiwafukuze hao pepo katika nchi ile. Kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe malishoni kwenye mteremko wa mlima. Basi hao pepo wakamsihi, "Utupeleke kwa hao nguruwe tuwaingie." Naye akawaruhusu. Basi hao pepo wachafu wakatoka wakawaingia wale nguruwe. Kundi lote la nguruwe wapatao 2,000 likaporomoka kwenye ule mteremko mkali mpaka ziwani, likatumbukia majini. Wachungaji wa hao nguruwe walikimbia wakatangaza jambo hilo mjini na mashambani. Watu wakafika kuona yaliyotukia, wakamwendea Yesu wakamwona na mtu yule yule aliyekuwa amepagawa na jeshi la pepo ameketi chini, amevaa nguo na ana akili yake sawa. Wakaogopa. Watu walioshuhudia tukio hilo wakawaeleza wengine mambo yaliyompata huyo mtu aliyekuwa amepagawa na pepo na juu ya wale nguruwe. Basi wakaanza kumwomba aondoke katika nchi yao. Yesu alipokuwa anapanda mashuani, yule mtu aliyekuwa amepagawa na pepo akamwomba amruhusu kwenda naye. Lakini Yesu akamkatalia. Badala yake akamwambia, "Nenda nyumbani kwa jamaa yako ukawaambie mambo yote Bwana aliyokutendea na jinsi alivyokuonea huruma."
Basi huyo mtu akaenda akaanza kutangaza huko Dekapoli mambo yote Yesu aliyomtendea. Watu wote wakashangaa. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Wakaanza kumwomba Yesu aondoke katika nchi yao. Wakaanza kumwomba Yesu aondoke katika nchi yao. Tumsifu Yesu Kristo. Nilipokuwa nasoma hili somo, nikajiuliza, je, watu wanapokombolewa na kufunguliwa, sijui au kuna watu ambao hawafurahii. Kuna watu ambao wanaona sio muhimu. Kuna watu ambao pengine hawataki watu wakombolewe. Pengine hawataki watu wakae huru. Hawataki kazi ya Mungu iendelee. Mimi nilitarajia vile Yesu amemkomboa, amemponya huyu mtu mwenye pepo wachafu, watu watafurahia, watu watashangilia na watasema sasa kaa na sisi, kaa na sisi utusaidie zaidi, kaa na sisi, tuko na wagonjwa wengi uweze kuwasaidia. Kaa na sisi, tuko na wagonjwa wengi uweze kuwasaidia. Lakini wanasema ondoka, ondoka tu, enda. Tuseme Yesu hakuwa amemkomboa huyo mtu, wangesema endelea tu kukaa, haina shida. Lakini amemponya, amemkomboa huyo mtu, amemuondolea mapepo ambayo ilikuwa inamtesa, anafukuzwa. Shida ya watu ni nini? Jambo gani husumbua watu? Mbona wamfukuze, enda? Hili jambo munisikilize vizuri, hutokea sana. Ondoka kwa nchi yetu. Unapata watu wa maombi, watu ambao wanafungua watu hivi. Utasikia mtu akisema ondoka kwa nchi yangu, sikutaki, sitaki mambo yako kwa nchi yangu, kwa parokia yangu, pengine hata kwa jimbo langu, ondoka. Badala ya kufurahia kwamba mtu amekombolewa, ako huru, mtu ameteseka, kwani walitaka aendelee kuteseka? Ondoka kwa nchi yangu. Walitaka huyu mtu aendelee kuumia? Ondoka kwa nchi yangu.
Haya maneno watu wameambiwa, ondoka kwa parokia yangu, ondoka kwa jimbo langu. Huyu mtu amefanya nini? Kwa sababu ameombea watu, watu wamekombolewa kupitia kwa mikono zake. Lakini tujipe moyo, ikiwa Kristo ambaye ni Mungu ameambiwa aondoke, sasa wewe ndio watakuacha? Ikiwa Kristo ambaye ni Mungu anaambiwa ondoke, ondoka kwa nchi yetu, ondoka kwa nchi yangu, nenda hizi vitu zako enda ufanyie. Mimi ni nchi yetu iko vizuri, watu wakiendelea kukaa kwenye vifungo. Wanasema hivi, kwa njia moja nyingine anajaribu kusema nchi yetu iko vizuri, maeneo yetu yako vizuri, parokia yetu iko vizuri, watu wakiendelea kukaa kwenye vifungo, kwa sababu huyu mtu akiendelea kukaa hapa watu wengi watafunguliwa. So kwa hivyo atoke, atoke na aende. Kwa hivyo kwa njia moja kuna vile watu wanafurahia watu kukaa kwenye vifungo, watu kukaa kwenye kuteseka, kwa sababu mbona mfukuze mtu ambaye anawafungua? Si alikuwa amewashinda? Sikio mtu alikuwa amekata minyororo, amekata nini, chochote akifungwa anakata, anajikatakata, anafanya nini, anajiumiza. Sasa amekombolewa, imekuwa aondoke. Shida iko wapi? Ondoka kwa maeneo yetu. Mambo ambayo yametendeka hapa ni mambo makubwa sana ya uponyaji. Mtu amekombolewa, nguruwe zimeangamia. Pengine walifikiria ikiwa huyu mtu mmoja nguruwe hivi, hii namba yote ya nguruwe zimeangamia, sasa akiombea watu wengine wote ambao wako na mapepo, sitakuwa maskini? Si nguruwe zote zetu zitaisha? Kwa hivyo tumfukuze. Mara nyingi watu hawaangalii maisha ya watu, wanaangalia mali. Wanaangalia mali. Watu wanachagua mali kuliko kuchagua uhai. Ndio maana watakuambia ondoka katika nchi yetu. Ndio maana watakuambia ondoka katika nchi yetu, kwa sababu wanaona mali ni kitu ya maana sana kuliko uhai. Angalieni vitu ambazo zinafanyika. Msisitizo au mkazo uko juu ya mali kuliko uhai wa watu. Wewe chunguza tu vizuri. Wewe sio mtoto mdogo, uko na akili, umesoma, uwe hujasoma, uko na experience ya maisha, angalia tu vizuri. Msisitizo unakuwa kwenye kutunza mali kuliko kutunza uhai. Hapo ndio msisitizo huko. Lakini nimekuambia jipee moyo. Ikiwa Yesu ambaye ni Mungu alifukuzwa, aliambiwa toka, wewe hautakaa, utaambiwa ondoka. Haya maeneo ni yetu. Haya maeneo ambayo iko na hizi mapepo ni yetu, achana nayo. Tumezoea kuishi nayo hivyo, achana nayo. Ni yetu, achana, haya maeneo ni yetu. Huyo mtu hata akikaa kwenye makaburi, akikatakata minyororo, bora sisi tuko sawa, bora nguruwe wetu wakuwe sawa, mali zetu zikuwe sawa, sio uhai wa huyo mtu. Sio uhai wake haituhusu sisi. Kinachotuhusu hapa ni nguruwe zetu. Ujue kuna watu hawajali, uwe mgonjwa upagawe, hawajali, bora mali zao zisisumbuliwe. Lakini wakiona mtu ambaye anasumbua mali zao, ni heri aondoke. Hawataki kujua alikuwa analeta uponyaji kwa watu, ukombozi kwa watu, hawataki kujua, aondoke. Aondoke. Aondoke maeneo ya kwetu. Ile jambo mimi limenishangaza sana. Badala ya kufurahia, mmeambiwa habari, yule mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini amekombolewa. Nasema, watu wangefurahi, wasema gai, tunamshukuru Mungu. Ondoka. Kuna watu wengi hawajali kuhusu maisha yako, wanajali kuhusu nguruwe zao. Nguruwe zao ni za muhimu sana kuliko uhai wako. Nguruwe zao ni za umuhimu sana kuliko uhai wako. Mali zao ni za umuhimu sana kuliko maisha yako mazuri. Hatujui, pengine hata huyu mtu kupagawa na kukua uko na mapepo, pengine wamehusika. Pengine wamefanya nini? Wamehusika.
Pengine wamehusika, hatujui. Hatujui. Wakati mwingine tunafikiria shida ya mtu, ugonjwa wa mtu katika jamii nitakani ukuwe concern yetu sisi wote, lakini sio hivyo. Watu wengine hao wanaendelea tu kutengeneza mali, wanaendelea kutunza. Ukiguza mali yao hapo una shida, lakini ukiguza uhai wa mtu mwingine hapana, hakuna shida. Mtu amepagawa anakaa makaburini miaka yote, haitusumbui, lakini umeguza nguruwe zao, ondoka katika nchi yetu. Sisi wenyewe tunajua jinsi tunavyoishi hapa. Ondoka katika nchi yetu. Ondoka katika nchi yetu. Kwa hivyo nimewaambia, kama Yesu ameambiwa aondoke, wewe ndio utakuambia ukae. Watu ni wale wale wenye wanadhamini mali sana kuliko uhai wa watu, kuliko maisha mazuri, watu kuishi decent life. Kwa sababu unapokaa kwenye makaburi, hiyo sio maisha yenye Mungu anataka tuishi. Mungu hataki tuishi maisha kama hayo ya kukaa makaburini. Nataka tuishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe sana. Huduma inapingwa, huduma ilipingwa na itaendelea kupingwa, lakini tuombe sana. Mungu hatakataa kukomboa watu wake. Mungu ataendelea kukomboa watu wake. Mungu ataendelea kufungua watu wake. Mimi na wewe ni kusali na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Vita viko kwamba watu wasikombolewe, wakae kwenye vifungo na nguruwe za watu zibaki, mali za ulimwengu. Usiguze hapo. Na pia tunapotafakari juu ya somo kama ile leo, huyu mtu ambaye alikuwa amekaa makaburini, Yesu alimuuliza unaitwa nani? Akasema jina langu ni Jeshi, maana sisi tu wengi. Walikuwa wengi. Wakina nani hao wengi? Mapepo. Kuwa na mapepo wengi. Alikuwa na mapepo wengi. Kuwa na mapepo wengi. Kuna mapepo wengi.
Ujue hizi vitu ambazo zinafanyika katika ulimwengu zote ni spirit, kujia kwa njia ya kiroho fulani. Pepo wa ulevi, pepo wa nini, pepo wa magonjwa, pepo wa kupagawa, wa majini, nguvu za giza, vitu vingi. Ni pepo wengi, pepo wa tamaa, pepo wa ulafi, pepo wa maisha machafu. Hasa ya mambo yapo, ni Mungu tu wa kutuondolea hizi pepo, ni Mungu tu wa kutuondolea mambo haya. Tusiposali, tusipomlilia Mwenyezi Mungu, hao pepo zaidi ya 1000 kwa mtu mmoja. Unaondoa kamoja, zinabaki 999. Unaondoa kengine 998. Zitaisha lini? Ni Kristo tu atazimaliza. Na anahitaji ushirikiano wetu sisi wote. Ni Yesu tu atatukomboa. Atatukomboa namna gani? Tujifungue kwenye huduma. Tupende ministry. Watu wanapokombolewa, watu wanapofunguliwa, isitusumbue. Tusipende mali sana, tusipende nguruwe sana, mali sana, kuliko kupenda uhai wa mwanadamu. Tumeweka tamaa ya pesa mbele, tamaa ya sijui mali mbele, na hakuna mwenye anaangalia maisha ya nani? Ya mwanadamu. Tumtumainie na kumtegemea Mungu. Tumsifu Yesu Kristo, mwana Padre Pio. Kwa hivyo wana Padre Pio, mtaona itafanyika kwako, itafanyika kwa mtu wako wa karibu, ataambiwa ondoka maeneo yangu. Yaani anamaanisha, yani sisi tuko comfortable na hizi mapepo, hatutaki ziondolewe, wache zikae, bora mali yetu iko, hata watu wakiteseka haitusumbui. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia muombee watu ambao kwenye huduma, hasa huduma ya uponyaji. Hayo ndio maneno ambayo tunapitia. Nafanya huduma, watu wanakombolewa, watu wanafunguliwa, lakini wanaambiwa ondoka kwenye maeneo yangu, sitaki hizi vitu. Vitu gani? Hautaki watu wafunguliwe, hautaki watu waishi maisha mazuri, unataka watu waendelee kuishi wapi? Makaburini. Na hatutaendelea kuishi makaburini. Mungu yuko, tutatenda na Mungu atatenda na watu watakuwa huru. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwa vipaji tofauti ambazo umewekea watoto wako, hasa huduma ya uponyaji, huduma ya kukomboa watu na kufungua watu kutoka kwa aina yetu vifungo, kwa aina yote ya nguvu za giza na mambo mengi. Tunashukuru kwa hilo. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, tunaombea wote ambao wako kwenye hizi huduma. Mara nyingi baada ya kufungua watu, baada ya kuombea watu, badala ya watu kumtukuza Mungu, wamewaambia waondoke. Hawahitaji hizo vitu, ila hali ni kazi yako ambayo inaendelea. Kristo, hata wewe mwenyewe uliambiwa uondoke. Tunaomba neema hata watu wakiombiwa maneno kama hiyo, kazi ya Mungu iendelee.
Huduma ya kufungua watu iendelee. Watu waendelee kukombolewa na kupona. Tusikate tamaa. Damu ya Yesu endelee kufanya kazi. Mungu endelee kutuimarisha, sisi ni watoto wako. Endelea kutuimarisha kwa kiwango kikubwa sana. Komboa watu, waondoe kwenye nguvu za giza, majini, mapepo, nguvu za Illuminati, waondoe kabisa, watu wakuwe huru. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Pia Mungu, kutana na mahitaji ya wana Padre Pio na mahitaji ya wote ambao wanasikiliza ya kimwili na kiroho. Ponya wagonjwa, fungua watoto wako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee. Tuombee ulinzi. Tuombee. Mara nyingi tumeambiwa haya maneno, ondoka maeneo yetu. Tuombee ili tusikate tamaa, kazi ya Mungu izidi kuendelea katika mkononi mwetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombee nguvu, tuombee neema kutoka kwa mwanao Yesu Kristo. Damu ya Yesu tulinde na tukinge na mbaya ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.